Guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome here to another very interesting video, and this is the part 2 of what I did the other video. And if it's your first time to see this face, kindly hit the subscribe button, hit that notification bell, so that anytime I do upload, you'll be among my first notification. And kindly don't forget to like this video, leave a comment, tell me what you think about the video of today, and kindly tell a friend to tell a friend to subscribe. And road to 10K subscribers, drum rolls! Hey, we are on road to 10K subscribers. So kindly, if you are not subscribed yet, kindly subscribe, subscribe, subscribe. And kindly don't forget to share this video. Share this video to many people as you can. And things zitakuwa best, best, best in the world. And this is the part 2 of what I did. And kindly, kama huja check out, it's a high time you check out, because you will learn so many things and things zitakuwa best. We, ebu nyamaza. Okay, ni lazima tukue kila mahali. I told you, by the way, Unaona mkinifikishia 5K subscribers, nitakuwa ninafanya hadi motherhood. Sawa? Nitakuwa nawafanyia videos za kabebi kangu nini nini, venye tunaendelea nini. Nitakuwa nawafanyia. Sawa? So kindly tell a friend to tell a friend to subscribe and share this video, by the way, kwa mitandao nini nini, and things zitakuwa best. Okay. Kama venye nimewaambia hapo awali, this is the part 2 of what I did the other video. Nilikuwa nimeongelelea things to do with the man. Sawa? And today nikaamua, what do I do? A video ya kuhusu a woman. How do you know man? Everywhere you are, anywhere you are, if you are a man somewhere, okay? This is how you know your woman loves you, okay? Na sijagoogle mahali, sawa? Sijagoogle, it's out of my knowledge, and I know utachukua tu kakitu, sawa? Utalearn tu venye unajua sometimes mtu akifanya hizo video kuna vile una intendigi mtu mwingine alearn tu kakitu, sawa? Okay. Nikaamua why nifanye ya man alafu niache ya woman? That will not be fair. Okay. So this is how you know your woman loves you. Sawa? And the video starts. Okay. The first reason how you know your woman loves you, if she respects you for who you are, for what you do. Yani sijui kama wife yako anakurespectigi. Hey. Unajua sometimes wanawake huwa wanamea pembe cause if a woman ana earn more kuliko his man, okay? Kama mwanamke wako ana earn pesa mob kukuliko, unapataga relationship hakunini, hakurespect. Hata atakwambia baba nani, hebu pika hapo, mi siingii jikoni leo. Ama hey, unapata, sisemi kupika ni vibaya, msinishike vibaya, sawa? Utapata anakwambia na tone nyingine hapo. Si unajua kuna wenye wamesoma wanajua hizo tone, sijui nini, kuna raising, kuna low, nini nini. Unapata tone yenye anakuambia nayo si ya respect. Unajua kuna vile unaambiaga mtu, ebu babe, ebu leo nisaidie kupika, I feel this and this. Sawa? Maybe unaweza kuwa we ni mgonjwa and hauwezi kwenda jikoni sijui nini nini kupika. Sawa? This is how you approach your man. Ebu love sijui nini, si unajua kuna tu vitu mingi mnaitanaga kwa relationship. Oh, sijui darling, sijui love, sijui nini nini, sijui hubby, sijui honey nini. Si you know how you call your man, okay? Haya, this is how you approach your man. Kama unataka kushow respect, eh? Si kumwambia we baba nani, hata we enda, enda na huko ukapikia watoto, kwani ni mimi maid, eh? Sasa hiyo ni respect kweli? This is how you respect your man, sawa? Na unajua huyo ni baba ya watoto wako ama that is your love, sawa eh? This is how you approach him. Baba nani ama hizo majina zingine, si you know how you call. Okay, unamwambia baba nani, can you please, eh? Can you please help me to do this and this kindly, eh? That is how you respect your man. Na kama ni lazima akufanyie, eh? Na kama sio lazima akufanyie, just jitume, jitume, eh? Haya, the following thing, if you get your woman cheating with other men out there, Unampata sijui ako na kimzee, si unajua nowadays wana cheat na wababas, eh? Watu tu wazee hata kuliko baba zao, but unapata tu hawa wababas wako na kakitu, they are learning for money not love, eh? Unapata na kucheat na huyo mbaba ndo apate pesa. Hey. Unajua tu huyu mtu kwa roho nishatoka, I'm nowhere in her heart, eh? Unapata tu huyu mtu akupendi na unapata, Na kama ni lazima acheat, unapata na kucheat na hawa watoto wadogo. Unaona utu tueji twa 19, 20 nini, unapata tu anacheat na hawa watoto wadogo. Hey. Hujawahi ona kitu mbaya kama kucheatiwa na watoto wadogo? Oh my goodness. Ama na wababas, afadhali ya cheat na watu wenye wako age at least yako. Hey. Hii kitu inaumizaga. Hey, inaumizaga sana. We? Sasa ukipata mtu wako na cheat, you just know huyu mtu hakupendi. Sawa eh? Haya. The following thing, venye mtu anakuongeresha, tuseme umekam, hata kukuchukuria sijui, si you know, watu wengi ama wanaume wengi wanakuja sijui na ka shopping ka watoto nini, tu vitu twa hao nini. Ukipata mtu akuchukuria hata hizo vitu zenye umekuja nazo, najua tu huyu mtu ameshinda tu na vitu zake tu huko. Na nasema hivyo juu ninajua venye watu wanafanyaga. Ukitaka kujua mtu anakupenda ama ako kwa somewhere in your heart, anafanyaga tu hivyo tu kukuumiza tu. Anajua tu anakuumiza, lakini she have to do that cause ana intend kukuumiza, eh? Hivi ndivyo unajuaga tu mtu anafanya, na utapata hiyo relationship haiwezi work out cause kuna mtu anabeba mwingine ujinga, eh? Na kuna mtu mwenye anafanya kitu kukuumiza akijuaga. Okay? Kama umelearn kitu, just go to the comment section. Just make sure you like this video and leave a comment. Tell me what you think about the video of today. And kama unataka kujua more about relationship, more about marriages, more about nini nini, you know those things, lifestyle, I will do because I love you. I will do because I appreciate you a lot.
Yani, you are somewhere in my heart. Sawa? And you mean a lot to me. And I don't take you for granted. I really appreciate each one of you who have subscribed and who have not subscribed yet. Na nitakuhimiza tena na tena. You kindly subscribe and you like this video, share this video to many people as you can, and I will love you always. Sawa sawa. And I have nothing else to add. For me, it's a bye bye.